Aje chumba cha 50,000 40,000. Apartment mwanangu watu hivi wewe, hivi Baba Levo kwa kuna apartment ile rafiki yako. Hata ukitema mato umemtemea mtu. Babu vipi wewe? Aje Gamboni kwa chukue mjengo kwa mwezi 300,000 tu, nyumba hiyo, au kwa mwezi 400,000 tu, mjengo huu wa kujitosheleza, kila kitu ndani kipo, maji nini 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 nini, geti, 400,000 tu kwa mwezi, anayo yule hela kulipa 400,000.
Okay, umemsikia
Na Baba Levo ana hela, kwa hiyo anakaa sehemu mbovu kama ile. Baba Levo kama ana hela atakaje kwa Gamboni kwa shua huko. Upepo tu huko.
aje kana ndugu yake Mwijaku.
Sio na Mwijaku anakaa kwenye kasri ile pale. Tena anakaa juu kwa anawachola tu. Safi kabisa, anakula upepo wa bahari.
Umemsikia H Baba?
Nani?
H Baba amesema nini?
Eh, nimemsikia. Ndio nakusikiza wewe.
H Baba anasema kwamba kwa kile ambacho kimetokea baina ya Harmonize pamoja na Baba Levo, wamewavua nguo wasanii wenzake.
Sasa Baba Levo nani sasa H Baba anaongea hivyo kama nani? Sasa H Baba anaongea hivyo hapa sasa hivi hata 50,000 mfukoni hana.
Mimi nazungumza katika engo ya wasanii. Mimi
Lengo la sanii kwa nini msanii? Yeye kashapepea. Kwa nini H Baba ni nani sasa hivi? Nikuulize wewe. Eh.
nafahamu H Baba ni msanii wa Bongo Flava.
Huyo anapiga piga kelele tu baada ya mipango hana basi. Ametoka Mwanza juzi tu pale. H Baba ana mipango. Machawa oneleweka Tanzania Baba Levo na Mwijaku. Yule sio chawa.
Kwa hiyo H Baba ni katika fungu gani?
Nani?
H Baba.
H Baba mimi namweka kwenye fungu fulani hivi, anachukua sato anakuja kuwauzia Wasafi.
Qualify ya biashara.
Basi. Sato anampelekea Diamond, anampelekea kina Zuchu na kila kitu na kina nani Kadimomo, biashara inaisha. Anaishi mjini anapata hela. Safi, anafanya biashara.
Wote alivyokuwa Konde Gang ni mfanya biashara pia.
Ni mfanya biashara tu.
Alikuwa anaita Sato kwa Harmonize.
Sato hata Sato kama Harmonize anampa Kajala, chemsha kidogo, wanagonga, sio bana. Maisha yanaendelea. Anakuwa 300,000 400,000 yake anapita hivi. Fresh tu.
Kwa hiyo hata ile goma tulipiga nao ni Harmonize pamoja na mfanyabiashara na msanii kutoka Kongo, Awilo.
Naam, inawezekana kama hivyo. Kwani Anjella tumemtoa wapi? Anjella tumemtoa chini, mko mnamjua Anjella nyinyi? Anjella tumemtoa makaburini huko. Tukamleta juu. Na nyinyi ndio waandishi sasa hivi. Yeah, yes, ndio. Hata yeye tumemtoa Mwanza. Yeye Baba alishapotea kimziki long time ago. Nyimbo ya Uno aliipenda, akataka naye katika mle ndani tukamchukua, ndio mwanzo H Baba kurudi mjini. Uongo? Na tuendelee na story.
Lakini pia ameendelea kusema kwamba Harmonize ndio aliharibu mapenzi ya Lina pamoja na DJ7.
Sasa kama Lina alimpenda Harmonize, watu wamepita fresh. Na kama Harmonize alimpenda Lina fresh, DJ kwanza yeye anatuletea mapenzi ya DJ7 na Lina jamani.
Kwa
Si analogy jamani kitambo hicho. Lina wa Lina. Lina sasa si mama yule. Allah.
hiyo naamini kwamba aliharibu Harmonize.
Nani? Mimi kwanza ndo nimemsikia yeye. Sijui ameyatoa wapi. Mimi nimemsikia yeye. Kwa hiyo Harmonize amchukue Lina. Atuheshimu bwana.
Yeye anasema kwamba yeye ndo alisababisha Harmonize kuharibu mapenzi.
Kwa hiyo huyo Harmonize kila siku anaharibu mahusiano ya watu tu. Kwa Lina na DJ7. Kwa Posho DJ7, si ndio? Aya, Kajala alimnyang'anya nani? Sara alimnyang'anya nani? Wa Marekani alimnyang'anya nani? Waache story Brian.
Brianna.
Baba Levo, wewe mwanangu wa faida ninakupenda sana.
H Baba.
Nani? H Baba wewe mwanangu wa faida na nakukubali. Kipindi hicho mimi nasoma muziki wako mimi nimecheza sana. Lakini sasa hivi H Baba ushapepea. Sasa bwana, funga mdomo, fanya biashara. Maisha mengine yaendelee. Wewe ni blaza wangu, sawa bwana. Na inawezekana mpaka sasa hivi nipo kwenye media kwa sababu ya wewe. Au sawa bwana. Lakini sasa H Baba, basi jaribu basi kuongea vitu ambavyo vina mchanganuo. Umeelewa bwana? Sio unaongea vitu ambavyo vya hovyo hovyo kila siku, wewe ni mtu wa hovyo hovyo. Ndio maana hapati maokoto, madili anashindwa kupata. Wewe ni wenzake na Mwijaku na Baba Levo. Wanatembelea mandinga makali, au sio bwana? Wana hela, wana mavisa, au sio bwana? Wanaenda Euro, Asia, Afrika, nchi zote wametembea. Hadi hapo Ivory Coast wameenda kwa pesa za serikali au kwa pesa za manufaa ya michezo. Yeye ameenda wapi? Yeye anasema na beti na Safi Beti. Wasafi Beti si iko sehemu kwa sababu dunia. Mbona aondoke? Mbona aendi Qatar?
Si balozi.
Mbona Qatar walimkataa Qatar? Mbona Qatar hajaenda? Balozi tukuona umepanda ndege unaenda Qatar wewe unatangaza balozi ni Baba Levo na Mwijaku. Haona mabalozi makampuni makubwa hapo. Unaona kabisa leo ameenda China. Ya. Unaona kabisa yes, kazi inaendelea. Mara wako Qatar. Ya. Na kila unakoenda wanakuambia leo tunaenda Qatar, leo tunaenda China, leo tunaenda Uturuki, leo tunaenda Uingereza. Mwijaku amefika hadi Ufaransa, Europe huko. Nani kama Mwijaku? Acha aseme ana kasi la milioni 1,500,000, no, milioni 1.5 au na point 3. Mimi nakubaliana na yeye. Kwa sababu zile pesa sio kwamba ameungaunga, amezitafuta. Kwa kama amezitafuta mpaka amefikia hali ile, kwa sababu yule sio mfanyabiashara. Sawa, ile gorofa amejenga kama mfanyabiashara wa chini kabisa wale. Wenyewe wanasema machinga. Kwa hiyo machinga mpaka anajenga, unajua gharama za nyumba ni nyingi sana kwa sababu sana changa changa. Tofauti na ukienda benki unachukua tu oh, nga. Sasa Mwijaku amechanga changa. Kwa hiyo kuambia B moja na point kadhaa usimpinge. Umeelewa sijui? Iko hivyo mpango.
Okay, na kitu ambacho kingine alichogusia ni kwamba anauliza kwani meneja wa Harmonize Mjerumani yupo wapi sasa?
Mjerumani?
Kwa sababu ni mtu wa karibu wa Konde Gang.
Nani amuuliza?
H Baba anauliza meneja wa nini?
Sasa swala Mjerumani mbona toka mwaka jana mwezi wa 8?
Kwani yupo wapi sasa?
Yuko Uingereza.
Kazi hizi za Konde Gang ama?
Kwani Mjerumani kwani mpaka anaitwa Mjerumani unafikiri Harmonize amemtoa wapi? Hivi unajua neno la Mjerumani limetoka wapi? Yule mdada msomi, you know what I'm saying? Maana watu hawajui Mjerumani nani. Mjerumani ni mdada, ni mama mmoja hivi, ni sister mmoja hivi, ana elimu zake. Sawa bana, ambaye mara nyingi yupo kwenye mambo ya management ya mziki. Au sio bana? Kama mziki wako uende wapi, usikike wapi, usikike wapi, maana yake ana maono kama hayo. You know what I'm saying, my friend? Sasa Mjerumani ni mwanamke. Mashabiki wengi wa Mjerumani ni mwanaume. Mjerumani ni mwanamke, ni sister mmoja hivi amezi, lakini ana akili kama dingano hapa. Mpaka zinamwagika akili zake. Sawa bana? Yule pale anafanya kazi Uingereza na Harmonize miaka yake yote amemtoa kule Uingereza.
Kwa bado anafanya kazi na Harmonize.
Ujerumani.
Bado anafanya kazi na Harmonize.
Wapo kama kawaida.
Kabisa?
Mjerumani na Harmonize mbona kitambo tu wameshabogana? Yeye hajui kwani? Toka mwezi wa 8 mwaka jana, sijui mwezi wa 7 walishamalizana fresh.
Na inasemekana kwamba chanzo haswa kilichopelekea Mjerumani kuachana na Harmonize ni Kajala.
Sasa kama ni Kajala, kama alikuwa Paula, kama alikuwa Chopa, kama alikuwa Jembe ni Jembe, hayo mambo ni ya ndani na sisi kujua. Wewe unajua chanzo cha Kajala na Harmonize mpaka sasa hivi kwa unakijua? Kwa nini ukijua nyinyi waandishi mpaka sasa hivi mpaka upepo umepoa? Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa ya moyo na moyo. Heart. Wanamalizana wenyewe. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavizungumza kwenye media, lakini mimi sitaki kujua kama Mjerumani ameondoka pale kwa sababu ya Kajala. Mimi sitaki kuamini. Kajala alikuja pale kama mke, kama mapenzi. Kazi ni kazi. Mimi naamini muda ulifika, mkataba umeisha, mambo yamekaa sawa, na pepea na pepea. Mbona anakuja kila siku anapigana simu, anaongea, wana DM nayo. Mbona fresh? Wanaongea kama kawaida.
Bwana, usiku wa Valentine Day ulikuwa ni usiku wa kitofauti. Yaani siku ya Valentine Day ilikuwa siku ya kitofauti. Tumeona kwamba P-Funk Majani aliweza kumtembelea mwanae Paula. Kwa mara ya kwanza tunaona Paula pamoja na baba yake P-Funk Majani wameweka ukaribu.
Mara nyingi mtoto kwa mzazi hakui, na mzazi kwa mtoto, hata kama mtoto awe mwizi, awe jambazi, awe ni mtu tofauti tofauti, awe amlefi au amleft group sawa, lakini mwisho wa siku huyo ni mtoto wako. Yaani mtoto kwa mzazi hakui, na mzazi mtoto hawe katika changamoto zote nilizokuambia hapa, bado huyo ni mwanao. Na watu wataendelea kukuambia Ding'ano mtoto wako mwizi, utake usitake. Ding'ano mtoto wako ame left group, utake usitake. Watakwambia wewe ndo mzazi, maana yake kaa naye mwanao umkanye. You know what I'm saying, my friend?